Joke of the day ama chekesho la leo. Siku moja mkulima mmoja aliendanga kwa agrovet ama kwa veterinary ndio anunue, alikuwa anataka jogoo kwa sababu alikuwa na kuku wa kike 150. Alipofika kwa muuzaji, muuzaji alimwambia, alimuelezea akamwambia niko na kuku 150 ama niko na kuku 150. Veterinary akamwambia niko na hao kuku wako wanahitaji jogoo watatu na jogoo mmoja nitakuzia kwa 5,000. Akamuuliza, he, 5,000 si ni mingi sana? Akamwambia sasa zitakuja ngapi? Kuku 15, kuku tatu zitakuja 15,000. Mkulima akamwambia sina hiyo pesa yote, acha basi niende nitatafuta option ama nitaenda nitafute pesa nitarudi. Lakini huyo veterinary akamwambia, lakini niko na kajogoo kamoja hapa kakali sana, naweza kukuzia kwa ngiri 3, kanaweza fanya hiyo kazi yote. Ai, mkulima akasema sio ni vizuri. Ai, uniuzie kuku moja ngiri 3, mwenye atafanya kazi ya jogoo watatu. Akamletea nikajogoo kakijana weka kijana barubaru, akamletea. Mkulima akakabeba akaenda nako nyumbani. Kitu ya kushangaza, walipofika nyumbani, kale kajogoo kakararua kuku wote 150, yani kakawakula wote asubuhi. Hey, mkulima akashindwa, haiya, kumbe kaka jogoo kumbe ni kazuri hivi. Masaa ya jioni tena akawararua wote, akawaenda raundi moja moja wote tena wa kuku wote ya 150. Hey, mkulima akashindwa, Mungu wangu, kwani leo nina deal na mnyama gani? Kesho ya asubuhi ule kajogoo akararua akakula bata wote, akashindwa, hey, mpaka bata utakula. Masaa ya jioni akapata yule nini, akapata yule jogoo kamelala hivi na kamelala upside down, yani kamelala na mgongo, tumbo imeangalia juu, kamejikufisha hivi ni kama kamekufa na kamefunga macho hivi. Mkulima akasema, he, kwani kaka kamekufa? Kakadunga dunga hivi na kijiti, kakajifanya kamekufa. Kakauliza, hey, die you honey bastard, kufa wewe nini, kufa wewe malaya wa ngono, unaweza kuja aje mpaka unakula bata unakula kitu, kwani nilileta nini kwangu? Kakafungua jicho hivi mara moja, kakamwambia boss, nyamaza. Sasa saa zile kalikuwa kamelala hivyo, kumbe kulikuwa na mwewe walikuwa wanazunguka juu hivi, walikuwa na kunguru walikuwa wanazunguka juu hivi. Akaambia boss wake, hey boss, nyamaza, wako karibu kukuja, pia wao ni wakule.